Tumaini. Usiogope, usifadhaike, usitayarike, lipo tumaini. Usiiname, usibabaike, usife moyo, lipo tumaini.
Kwa hivyo ole wako wewe ukiingililia mpango wa mtoto wako ambaye Mungu alimpangia kuanzia mwanzo. Kwa sababu unapomdhulumu yule mtoto, unapomficha yule mtoto, unaingililia mpango wa Mungu juu ya yule mtoto.
Kabisa.
Mimi ningekwambia kwamba penda yule mtoto. Wale watoto wanachohitaji zaidi ni mapenzi. Penda yule. Na mimi sikwambii sijafanya, na wenye ambao wanajua, jamii yangu wanajua mtoto wetu anapenda.
Kweli.
Kama ni hapa nyumbani, the sisters huwa wanapigania ni nani atakaa na yeye wa kwanza.
Yes. Aha.
Wakitoka, nani atakuja kumbusu wa kwanza. Kila mtu anataka kukaa na yule mtoto. Yule mtoto kwanza upendo, kwa sababu atapendwa aje na wengine? Unasema majirani hawampendi, watampenda wewe haujampenda mwanzo.
Kweli.
Penda yule mtoto, tunza yule. Umesema kitu kingine, unapata mzazi atavalisha wale watoto wengine vizuri, lakini yule hashughulikiwi, yule ni wa kukaa kwa nyumba. Valisha mtoto vizuri, hata wewe ufurahie.
Yes.
Toa mtoto kwa nyumba aende ajionee huko nje, aishi maisha yake yale Mungu amempangia. Na ukiona kama Mungu huyo mtoto amekufunga sana ati hauendi social, you don't have social life. Kuna mama moja hivyo, nataka nichukue huyu mtoto wangu nimpeleke huko boarding, ninajua huko lakini mimi nimechoka kukaa kwa nyumba, nataka kukua na maisha.
Aha.
Mama ni mama mkubwa kwangu kwa kiumri, lakini nilimwambia hivi, unajuaje uko uhai wa leo kwa sababu ya kutunza huyu mtoto?
Kweli.
Labda huyu mtoto kama hangekuwa hayuko, kazi yako ingekuwa duniani.
Kweli.
So usione kama mtoto ni kikwazo. So jambo ningesema ni ya kwamba kubali huyo mtoto, that is what we call accept.
Yes. Yes.
Ukishakubali, adjust mambo yako yenye ulikuwa umezoea kufanya. Sasa anza kuadjust uone ni wapi nitabadilisha ndio mipango ingiane ya kutunza huyu mtoto.
Yes. Wow.
Jambo la tatu, commit yourself. Kama huyu mtoto anahitaji kupelekwa hospitali, mpeleke. Kama anahitaji mazoezi, mpeleke. Na mimi niko na ushuhuda niseme ya kwamba kama vile kipindi kinaitwa Tumaini, mtoto tukianza hiyo safari hakuwa anajishikilia shingo.
Yes.
Mtoto wangu anakaa chini, but wakati ninapoongea alishikilia shingo mpaka nikasahau kuna wakati hakuwa anashikilia.
Aha. Yes. Aha.
Mtoto anakaa chini peke yake bila kushikiliwa na mtu. Mtoto wangu yani tumeona ameachieve milestones.
Yes. Yes.
So ningesema usikufe moyo. Inaweza kuwa ni safari inaenda polepole, lakini kuna matunda.
Yes.
Usikufe moyo.
Ni kweli.
Yes.
Yes. Wow, maneno ya kuguza moyo pale kutoka kwa dada yetu Damaris, maneno yenye busara na ya kumsaidia ambaye mzazi mahali fulani ambaye ako na mtoto ambaye ako na zile changamoto ama ni mzazi ambaye ako na special needs. Asante sana dada Damaris kwa sababu ya kushiriki nasi yale maneno yenye busara. Ni maneno ambayo ukisikia kutoka kwa mtu ambaye ako na experience unaweza ukayaamini. Kwa hivyo msikilizaji wetu, tafadhali mahali ulipo, chukua yale maneno na uyatilie maanani, kwa maana tumeambiwa kwamba huyu mtoto ni kipawa kutoka kwa Mungu, na pengine sababu ambayo imekufanya ukue uhai siku ya leo ni kwa sababu ya kumtunza yule mtoto. Kwa hivyo muangalie kama vile Mungu amekupatia hiyo responsibility ili uweze kumtunza. Pengine swali la mwisho, dada yetu Damaris, kuna watu pale nje ambayo ambao huwa wanawavunja moyo sana watu ambao wako na watoto ambao wako na special needs. Unapata mtu wengine wanaongea vibaya, wengine wanawatreat vibaya. Watu ambao wamezunguka yule mtu ambao wanamuona ama wanajua kuna mtoto fulani wa fulani ambaye ako na hii shida mahali fulani, wale watu ungeweza kuambia jambo gani? Ni kitu gani unaweza himiza mtu ambaye yeye si yeye mzazi wa yule mtoto, wala pengine hata hajaitanishwa na yule mtoto, lakini ama upate tu ni relative, a distant relative, lakini yule mtu kuna yule msaada wanafaa kusaidia yule familia, hata kama sio msaada wa kifedha. Pengine unaweza kuambia ni jambo gani ambayo yule mtoto angetamani afanyiwe na wale watu.
Hilo ni jambo nzuri sana mchungaji. Nitasema kwamba nikipeana mfano mmoja katika Biblia, wakati mmoja Yesu alikuwa anatembea na wanafunzi wake, wakapatana na mtoto ambaye alikuwa ni sijui alikuwa ni kipofu, na mmoja wa wanafunzi wa Yesu akamuuliza, "Mwalimu, tuulize, makosa ni ya huyu ama makosa ni ya wazazi?" Lakini Yesu akajibu akawaambia, makosa si ya mtu yoyote, ni kwa sababu it's for my name to be glorified.
Yes.
Tuko na watu ambao wanazunguka familia kama zile, wanajaribu kuonesha nyinyi ndio mumekosa.
Yes.
Labda mko na mtoto wa aina hii kwa sababu kuna jambo mlikuwa mfanye kulingana na mila na hamkufanya. Yaani badala wawape moyo wanawarushia mawe.
Yes.
Wanawaambia wengine tumesikia mambo, wengine wanasema ati ende uchunguze kwa ndoa, labda mume hajamaliza kutoa zinaitwaje, dowry. No wonder mnapata matatizo kama haya.
Yes.
Wengine wanasema guka yako alinena akasema hivi, sasa itabidi utoe sijui ng'ombe ama utoe mbuzi, ndio hiyo maneno ninio. Mimi nitarudia niseme kama jinsi Yesu alisema, makosa si ya yoyote. Na niwaambie ya kwamba sasa ule wakati wa mwanzoni watu walikuwa wanaitanisha mambo kama haya na uchawi. Na uchawi na laana. Na hiyo ikafanya watu wengi kuwaficha watoto. Lakini wameenda wakierevuka wakajua this is a medical condition. Ni ugonjwa kama ule mwingine, kama vile mtu anaweza shikwa na malaria.
Yes.
Si mambo na uchawi, sio mambo na laana. It's a medical condition.
Yes.
Kwa hivyo wewe ambaye unayezunguka jamii kama hiyo, jambo la kwanza ni kwamba chunga maneno ambayo unayatamka kwa hiyo jamii. Wakati mwingine mimi husema kama hauna jambo nzuri la kusema ni vizuri kukimya.
Kweli.
Ni vizuri kukimya. Na bado niambie huyu mzazi ya kwamba wakati mwingine itabidi uweke watu wengine mbali. Ukisikia mtu anashinda akikukosoa jinsi unachukulia mtoto ama ana question hivyo, pia wewe watu unatupilia mbali, na ningekuhimiza ujizingire na watu ambao wako positive minded.
Aha. Yes.
Watu ambao wako negative waeke mbali sana.
Yes.
Hii safari saa zingine ukiongeza na watu ambao wanakuletea mambo negative itakuwa ngumu zaidi. So mbali watu ambao wako na negative, na nyinyi ni relatives, wapendeni na ile jamii.
Yes.
Wakati mwingine vile mtu amesema, saa zingine hata hawahitaji msaada wa kifedha. Saa zingine wanahitaji mtu atakuelewa.
Kweli.
Anahitaji mwenye saa zingine atasema, he, naweza kuja nisaidie kukaa na mtoto. Naweza kuja nikupeleke outing. Unajua saa zingine hawa caregivers wanakaa sana bila kwenda outing. Ama una mama amekaa hata hajui saluni ni nini.
Kweli.
Mwingine jitolee tu uende umpeleke atengenezwe, kama niyo nywele, kama ni makucha. Kidogo tu na kinafanya difference kubwa sana.
Wow.
Na maybe kabla nisahau, kuna jambo lingine ulikuwa umetaja hapo mbeleni.
Yes.
Ukasema mama wanapitia changamoto ya kwamba na wazee wao, mabwana zao wamewaacha. Hilo ni jambo nimelisikia. Ninatembea na mama ambaye amekuwa amepatwa na hilo jambo. Mume wake amemweka kando kwa sababu mtoto ni wa special needs.
Yes.
Akakuwa Huyu mtoto anapelekwa hospitalini mazoezi na nini, ikakuwa mzigo wote umemwangukia mama.
Yes. Aha.
Huyo ni mmoja. Mwingine aliachwa na mume wake kabisa, sasa huyo akamwacha kabisa. Mimi niseme, kama wewe ni baba na unanisikiliza na umeacha bibi yako kwa sababu mumepata, si amepata, mumepata kwa sababu bibi hawezi pata mtoto peke yake. Ninataka nikwambie, mahali popote unapoenda, wewe ni baba na umekaa na mtoto na unajifungia baraka. Unaweza kuwa uzunguke dunia nzima ukitafuta baraka, na baraka uliziacha pale nyumbani ulipoacha bibi yako na mtoto.
Kabisa.
Rudi nyumbani, tunza mke wako, tunza mtoto wako. Na kama kuna huwa nashukuru ni kupata mume ambaye anaelewa na mume ambaye anapenda mtoto wake, kwa sababu mimi ni kwa mchungaji, wakati karibu wote tumekuwa tukienda mazoezi pamoja na baba ya mtoto. Siku hizi anajua maybe throughout the week nimechoka sana. Sasa ikakuwa ni Saturday, unapata ni yeye anataka akae na huyo mtoto na mimi nipumzike.
Wow. Wow.
Ni kusaidiana, unaona? Na hiyo safari inakuwa ni rahisi sana. Lakini hawezi anzia juu mimi nita address wa baba juu ni ngumu sana. Maybe hakuwezi kosa wawili watatu wameacha hawa watoto na baba. Lakini idadi inaonyesha wa baba wanawaacha wake zao na watoto.
Kweli.
Wanabaki wanataabika hapo peke yao. Ninasema baba, rudi nyumbani, tunza zawadi ambayo mumepewa pamoja.
Yes. Wow. Asante sana. Hatujui tuseme nini kwa sababu umetupa maneno ambayo ni ya msaada sana kwetu. Msikilizaji wetu, umeyasikia yale maneno. Kama hauna jambo la kusema, afadhali unyamaze. Usiende kuongea jambo la kuvunja moyo mtu ambaye anamlea mtoto ambaye ako na special needs. Na tukahimizwa pia kama watu ambao wamewazunguka wale watu ambao wako na wale watoto, ni muhimu tuweze kuwasupport mahali tutaweza. Tuwape upendo, tuwaonyeshe upendo. Na kama wewe ni mzazi, usipotelee ile jukumu, kwa sababu Mungu ako na sababu kwa nini amekupa lile jukumu. Inaweza kuwa ni jambo mzito sana, inaweza kuwa ni jambo ambayo si ya wepesi, ni jambo inahitaji ujitolee sana, lakini tafadhali usimwache yule mtoto, kwa sababu hiyo ni kipawa kutoka kwa Mungu. Huyo mtoto ni kipawa ambacho umepatiwa kutoka kwa Mungu. Asante sana Dada Damaris kwa sababu ya kushare nasi ushuhuda wako na kuwa encourage wazazi wetu ambao wanapitia changamoto kama zile, na kutuzungumzia wale ambao wako karibu na watu kama wale. Bwana akubariki sana, akuzidishie neema yake. Sasa tunapoenda kukaribia kumaliza, ningependa utuelezee kuhusu, kuna program ambayo unafanya ambayo inaitwa Diaper for a Smile.
Amen.
Pengine ungetueleza jambo gani limekufanya ufikirie kufanya jambo kama lile. You are trying to raise some funds, ulikuwa unajaribu kuweka pesa pamoja kutoka kwa watu wenye wanaitwa nani? Well wishers ambao wangependa kusupport ile program. Pengine unaweza tuelezea kidogo kwa ufupi kuhusu Diaper for a Smile.
Okay, asante mchungaji. Yes, Diaper for a Smile ni initiative ambayo nilianza baada ya kuwa hapo mwanzoni nilikuwa nayapeleka mtoto wangu mazoezi hospitali inaitwa Gertrude huko Muthaiga. Na kawa baada ya muda tunachoka sana kwenda kule na nilihitaji niongeze siku za mazoezi, so nikasema nitembee hapa karibu nyumbani, nitafute hospitali ambayo iko karibu nasi ndio tuweze kuongeza siku za mazoezi. Wakati nilikuwa naenda huko Muthaiga, sikupatana na mambo ambayo nilipatana wakati nilikuja kwa hospitali ya hapa nyumbani. Hapa nyumbani niko haya maeneo ya Machakos County. Na so nilikuta hospitali yenye iko karibu. Na hospitali ambayo nilipata ni hospitali ni kama ya community ya kila mtu yote mwenyeji, watu wote, it's affordable, so kila mtu anakuja pale. Na ndio tu hospitali ilikuwa karibu yenye iko na hizo services za mazoezi.
Hizo mazoezi tunaita occupational therapy. So, nilipoenda nikapata pale, nikaanza kupeleka kijana yetu pale. Lakini wakati nilianza pale ndio nilipatana na wamama ambao wamefinyika kiasi, wanapitia changamoto zaidi za kimaisha. Na nikasikia nimeguzwa sana kwa moyo wangu. Nilipata wamama ambao wakati mwingine unamuona leo, huyo wakati mwingine hamuoni. Na unapata yani wako na changamoto mingi kuanzia chakula, kuanzia lakini changamoto zaidi ilikuwa ni kwamba nikaona yenye wako nayo zaidi ilikuwa ni diapers. Kwa sababu hakuna mama atakubali kufunga mtoto wake leso akitoka nje ya nyumba. So saa zile hana diaper hata anakosa kukuja mazoezi. Nikapatia tu moja moja, lakini nikaona hiyo the need ilikuwa inaendelea kukua, kuongezeka. Nikaona ule therapist mwenye anaona watoto wetu, nikamuuliza, nimekuwa nikiona hapa wamama wengine wanakuja, wanakaa muda hawakuji, hebu nielezeni shida gani iko hapa? Akaniambia, wananiita Mama Zani, Mama Zani, hapa shida, changamoto ni mingi sana za hawa wamama, lakini changamoto kubwa ni diapers, kwa sababu wakiwa kwa nyumba wanafunga watoto wao vitambaa, lakini sasa pia aibu kukuja na kitambaa wapi? Hapa hospitali. Kumaanisha akikosa hiyo diapers, afadhali akose kukuja mazoezi. Na unajua usipofanya mazoezi, ukifuatilia anaanza kurudi nyuma. Hilo jambo linaniguza sana. Mimi binafsi nashukuru Mungu juu ninaweza jinunulia diapers, lakini nikajiuliza kama mimi nimebarikiwa na bado nasikia hiyo pinch ya kununua diapers ziko expensive. Na nikwambie jambo lingine ni kwamba diapers si kama mambo zingine utaenda, unajua kuna mahali utasema hii soko ni ya watu wa huko, vitu zinauzwa ni rahisi. Sasa wewe ukitaka soko ya juu hivyo, lakini diapers hakuna za bei ya rahisi na bei ya chini. Diapers ni diapers.
Yes.
So kuna diapers za mtu mwenye anapata mapato ya chini ama diapers za mtu wa mapato ya juu. Hiyo ndio kubwa sana. Sasa tukaanza kuongea na wale wamama, tukarealize hapo ndio shida iko na ndio wengine hawakuji mazoezi.
Wow.
Nikaongea na mume wangu nikamwambia, hapa nimeanza kwenda, nimepatana na wamama na hii ndio changamoto kubwa zaidi yenye wanapitia. Hata kama wako na changamoto zingine za kununua madawa, zingine ni wengine hawana fare ya kukuja hapa hospitalini, lakini changamoto sana nimesikia imeniguza ni changamoto ya diapers. Nikakuwa na watoto wangu ni wasichana, tunawaelezea mambo vizuri kama watu wazima, hata kama bado ni watoto, wakalishika mambo sana. Nikawaelezea wazazi wangu na mandugu zangu. Mahali ninashiriki kanisani, nikaelezea wale tuna vitu kanisani tunaita cells, ile kundi ndogo, nikawaelezea na waka jambo, na hapo na hapo ndio nikaanza kununua diapers.
Yes.
Nikaanza hiyo fund drive, unaita fund drive, kuongelesha majirani, marafiki na mimi mwenyewe kwa nayo kidogo, tukaweka pamoja, tukaweka na diaper. Wakati nilianza ya kwanza Diaper for a Smile, Mungu alikuwa njia kubwa zaidi juu tulisimama na hawa wamama miezi 4, walipata diapers za miezi 4.
Yes. Wow.
Lakini yule wakati walikuwa wamama 8. Tulipokuwa tunafanya Diaper for a Smile mara ya pili season 2, walikuwa wameongezeka, sasa tulikuwa 12. So resources bado zinaenda zinahitajika kwa wingi.
Yes.
So katika season 1, 2 and 3 Mungu amekuwa mwaminifu tena zaidi. Amekuwa akigusa hiki, anaguza jamii na tunaweza kupata. Kikundi kimekuwa kikubwa, mahitaji ni mengi, wamama wanaumia sana wenye watoto special needs.
Yes.
Na akisikia vile kunaendelea, imekuwa ikitambaa kwa word of mouth, kuna mama anasema. Sasa imekuwa tunaenda huko mashinani, kuna mama mimi hutuma anaenda kunifanyia utafiti, anaenda situation on the ground. Na tunapoongea saa hizi niko na watoto 22, 22 ambao support.
Yes. Wow. Wow.
Hiyo jambo moja katika hiyo Diaper for a Smile, tumeweza hata mama na wamama ambao walikuwa wamechoka na kuachilia watoto.
So hata kuwapatia diaper pia tunawapatia word of encouragement. Huyo mama alikuwa ameachilia mtoto kabisa, karibu mtoto akuwe mlemavu kabisa.
Yes.
Lakini hivi tunaongea, baada ya kumuongelesha amerejea mazoezi na sasa mtoto anaanza kupata nafuu.
Wow.
Hilo ni jambo linanitia moyo sana.
Yes. Wow.
So the initiative sana sana ni kuwapatia diapers, hata kama watang'ang'ana yale mambo mengine ya maisha, at least mtu hatakosa kukuja mazoezi juu ya diaper ama appointment ya daktari juu ya diaper. Hiyo pia sana sana sana.
Yes. Wow. Wow. Hey. Hiyo ni burden kubwa sana. Sijui niseme nini kwa sababu pengine msikilizaji wangu haujai kuwa na wakati ukafikiria kwamba hili changamoto linaweza kuwa ni changamoto kubwa kabisa katika maisha ya wale watoto, kwa sababu unapata yule mtoto hawezi akajipeleka kwa haja, lazima asaidie, apatiwe zile diaper, kwa sababu wengine hata hawawezi wakakuambia kwamba wanataka kujisaidia, so inabidi anakaa na ile diaper. Ile diaper yenye unanunua hapo dukani leo, unasema kesho hautanunua kwa sababu hauna pesa. Huyu mtoto inabidi lazima anunuliwe kila wakati akuwe na ile diaper. Kwa hivyo ni mzigo mkubwa sana, mzigo mzito kwa wazazi, na wengine hawana ule uwezo. Na kwa sababu Mungu amekubariki na amekuneemesha kuwa na diaper moja, sijui diaper moja ni kama pesa ngapi, Dada Damaris?
Yes, diaper moja, packet moja, tunaitanga high count.
Yes.
Nipata na 515, 515. Hiyo ni diaper ya kawaida.
Yes.
Kuna diaper ingine niko na watoto watatu, kati ya hao 22 watoto watatu wanatumia adult diapers.
Yes.
Na mimi mwenyewe sijafika kwa adult diapers, but nilikuja kujua adult diapers are very expensive. Sikuwa nimejua hapo kabisa, sikuwa hata ninaelewa maneno ya diapers. Lakini sasa juu ya hawa watoto wako kwa adult diapers, adult diaper moja yenye iko packet moja iko na 30 pieces inatoka 2,000, na ukipata kama vile nimepata supplier mwenyewe ananipatia na 1875.
Wow.
1875. Na hivyo mchungaji amesema it is not a luxury, ni kitu kinachohitajika.
Yes.
Na mimi husema mambo ingine niseme tu vile iko. Ni kama ufikiria kwenda haja. Unaimagine mtu akifikiria kwenda haja anapatwa na stress. Uambie mtoto asiende haja. As in, ukifikiria kwenda haja unaenda tu, ni hivyo. Lakini mtoto akifikiria diaper zenye atatumia, mzazi anapatwa na stress.
Yes. Wow.
Kama huu wakati wa baridi, hata wenye angesema ati atatumia hizo napi, juu maybe msikilizaji kwako useme nasi watumie napi. Wakati huu mtoto atatumia napi ngapi hata na weather kama.
Kweli.
So hilo ni hitaji moja ya, it's not a luxury, ni hitaji likuu.
Kweli. La muhimu kabisa.
Diaper la muhimu kabisa. Diaper moja ni regular, watoto wa kawaida, large ni sahii watoto wengi wamevuka, nilianzia na wengine wakuwa medium, sasa wamevuka kwa large, na wengine wametoka large kwa extra large. So hizo extra large na large ni 515 bei ya home. Na adult diapers ni 1875 to 2000. Yes.
Wow, msikilizaji wetu umeweza kusikia kwamba kama vile dada Damaris ametuambia ni kwamba kupata zile diapers ununue ama usinunue, hauwezi ukaamua kama ninunue ama nisinunue, kwa maana ni kitu cha muhimu, kina umuhimu kabisa, lazima kikue pale. Kwa hivyo kama vile unavyo ni kwamba watu wanasumbuka mahali pale, wengine wanateseka, watoto wengine hata wanachomeka. Ukisema watumie napi, hauwezi ukatumia napi kila siku, kwa sababu utapata yule mtoto, kwa sababu kila wakati lazima akae amefungwa, hawezi akakaa na napi. Kwa hivyo ninaomba tafadhali tuweze kusupport hii program ya dada wetu Damaben ambayo ni Diaper for a Smile, kwa kile kitu uko nacho. Sema tu siku moja mimi sitakula lunch leo, kwa sababu hauwezi ukakufa kwa sababu ya kukosa kukula lunch siku moja. Uweze kusimama na mtoto mmoja mahali ambaye mtoto akifungwa ile diaper, utakuwa unapokea zile baraka za Mungu. Utakuwa umefanya kazi ya Mungu katika kusupport ile kazi ya kuwasaidia wale watoto. Kwa hivyo ninaomba tafadhali tujitolee ili tuweze kusimama na dada yetu Damahben. Kwa hivyo ninaomba tafadhali tuweze kusimama na hii kazi. Unaweza toa mchango wako, unaweza tumia dada yetu Damaris, pengine unaweza tupatia namba yako dada Damaris, ili watu wajue ni wapi wanaweza tuma kile kitu uko nacho, kiwe kidogo kiwe kikubwa, wacha ikue kwamba umefanya kitu katika hii mpango ya kuwasaidia wale watoto, na baraka za Mungu zitakaa juu ya maisha yako. Pengine unaweza tupatia namba yako ili tujue tutaweza kutuma yule mchango wetu wapi.
Yeah, mchango ukitaka kuwa baraka katika hii initiative unaweza pata hii M-Pesa number 07 58 697 695. 075, okay, 0758 697 695. Majina yatakayotoka hapo ni Damaris Kariuki.
Wow. Kwa hivyo nambari ya simu unaweza kupiga msikilizaji wetu ni 0758 697 695. Unaweza piga ile, tuma mchango wako kwa ile simu, unaweza mtumia message ya kumencourage, unaweza mtolea ushuhuda wako wa ile kitu ambayo ilifanyika kwako wakati ulitoa ule mchango, na Mungu atazidi na kukubariki. Kipindi chetu cha Lipo Tumaini liko hapa ili likaweze kuwapa tumaini watu na tukaweze kujua ni yapi yanayowatendekea wengine na Mungu amewasaidia katika yale mambo. Dada yetu ameshiriki nasi ushuhuda wake na ameweza kututia moyo sana, kwa sababu tumeona mahali Mungu amemtoa mpaka mahali amefika, na pia nasi tutaenda kusimama na ile kazi ambayo wanafanya mahali pale, ili nasi tukaweze kuwapa tumaini watu wengine ambao wanahitaji ile tumaini. Asante sana kwa sababu ya kuendelea kuwa pamoja nasi. Bwana akubariki. Kipindi cha Lipo Tumaini ni kipindi ukipendacho ambacho kitakuwa kinakujia, tutakuwa tunakuletea shuhuda kama hizi ambazo ni za kukutia moyo na za kumtukuza Mungu. Bwana awabariki mpaka wakati mwingine. Kuwa na wakati mwema. Unaweza kuzungumza nasi, unaweza kutupigia simu kama uko na ushuhuda ungetaka kushiriki nasi, ama kama ungependa kutupa ushuhuda wako, unaweza pia kutupigia simu ama kututumia message, ujumbe mfupi kwa namba ambayo unaijua 0721 855 671, 0721 855 671. Tutumie ujumbe mfupi utuambie ni yapi Mungu amekutendea, na Bwana awabariki sana tunapoendelea.